Mheshimiwa Idi, ekanisa imelele kamasika ka Willy, family ya Willy, papa nende mai, nyamwesi, bamenywa, bebungoma, bebuko, bemaeni. Bwana Yesu asifiwe. Omwami afume. Ese ni mano khupila pole family, mayi webula, papa webula omusoreri yuno. Sibechanga lienya lyomusasi mbo musasi niye asikha omwana tawe. Libechanga lienya lyosi lyosi lyomusasi mbo omwana yesende ebweni kecha amuyete. I want from the bottom of my heart to say pole for the loss of a young man who went to Nairobi to look for education and support his family. Ile ambaye ilifanyika huko Nairobi, hiyo ni mipango ya shetani na Mungu mwenyewe, sababu mzazi wa huyu kijana vile anasikia kwa uchungu kwa roho yake, it's only God who can comfort them. Hakuna mwanadamu anaweza comfort mzee huyu, baba ya kijana huyu, mama ya kijana huyu na mandugu zake, kwa sababu sisi wote tunaenda Nairobi kutafuta masomo, kutafutia chakula, na yule ambaye alihusika na kifo ya kijana huyu, nafikiria lazima serikali iangalie, kwa sababu nilimsikiza mama yake vizuri akiongea kwa TV, akasema kijana huyu alikuwa ameenda kuchukua chakula ambayo wamemtumia na gari huko Nairobi, alafu kufika kule akakutana na mauti. Mimi nasema pole, ilikuwa lazima nifike hapa siku ya leo. Nilipokea simu kuhusu kifo ya kijana huyu, sikukuwa karibu, nilikuwa mbali sana. I only asked them one question, mnataka pesa ngapi? Wakaniambia 60,000. Nikatumia Alvin na bwana, mimi nilikuwa niko mbali sana, na nikasema siku ya leo lazima nifike hapa niseme pole, kwa sababu ni kijana ambaye nilimjua vizuri sana. Papa, pole. Wakati nilikuwa nikiingia hapa, nilisikia wale ambao walikuwa wanazungumza hapa wakasema mzee hata hana nyumba, mama hana nyumba. Mimi kwa niaba yangu na familia yangu nitapatia mzee huyu shilingi 70,000 atafute mabati ajenge ile nyumba, tusukume aishi, angalau aishi pahali pazuri. Jambo langu ya pili, hakuna mtu yeyote ambaye huwa anafurahia mtu mwingine akikufa. Hata mimi nikiwa mjumbe wenu ambao mlinichagua hapa, haja yangu ni kwamba watu wote waishi wasikufe, vile Biblia inavyosema kwamba parapanda ya mwisho ikilia, wale ambao walikufa ndio watakuwa wa kwanza kufufuka, waungane na wale ambao watakuwa wako hai, ili tuende mbele za Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atoe hukumu, afungue file vile tulikuwa tukikaa hapa duniani. Watu wa Kimilili, mimi nilikuja mbele yenu mara ya kwanza mwaka wa 2017, mkanichagua kama mjumbe yenu. Wakati hiyo nilikuwa na miaka 30, sikukuwa mtu mzee. Mkanipatia ile nafasi, nikakuwa mjumbe wenu wa saba. Tangu Kenya hii ipate uhuru, tumekuwa sasa na wabunge sita. Mimi ni mbunge wa saba, kuanzia kwa Mwangale, Maka Barasa, Mukhisa Kituyi, Eseli Simiyu na Suleiman Murunga, watano. Mimi ni mjumbe ya sita. Na wakati tumeanza hapa, tumeweza kushirikiana na nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu ya kufanya yale ambayo tumefanya. Mimi silaumu wale wenzangu ambao wamekuwa hapa, akina Mheshimiwa Waziri Eugene, kwa yale matamshi ambayo wanasema. Janga ambayo imekumba taifa la Kenya ni janga ambayo Tusipatie nafasi mwanasiasa yeyote ati apate umaarufu kwa janga ambayo taifa letu la Kenya limepata. Ni janga ambalo limekuja ili sisi wote viongozi kuanzia kwa rais mpaka mwananchi yule wa kawaida, kwamba tusemezane, tujue tunaposhughulikia vijana wetu wale majenzi, pia tushughulikie wamama, tushughulikie wazee, ili tusiache nje mtu yeyote. Nafikiri hiyo ndio ya muhimu ambayo nafaa tuseme kabisa. Wakati mwingine, as a young man, I run short of words when I see leaders who have been our leaders for more than 35 years taking advantage of a calamity to attempt to redeem themselves politically. Mimi kama kijana mdogo, kiongozi mdogo, mjumbe ambaye niko na umri wa miaka chini kabisa, ambaye sijakuwa kiongozi wenu zaidi ya miaka 8, nikiona, kwa sababu ukikuwa hapa kama kiongozi ambaye umekuwa waziri miaka karibu 65, we look upon him to have delivered this county to where he wants this county to be. Lakini alihangaika, akashindwa, akaondoka, akapotea, maji hakulete, chochote hakulete, na alikuwa waziri miaka zaidi ya 30, alafu anangojea wakati kuna calamity kama hii ndio anakuja kulia zaidi ya baba na mama ambao walizaa huyu kijana. Hiyo yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Sisi wote ukiwa hapa kwa nafasi yoyote ambayo uko naye, siku ya kuenda mbinguni ikifika, tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu, we will account on how we used our talents, how we used our offices, how we used our positions to change the life of the Kenyan people. Mimi kawaida yangu si mtu ya kutumia vijana alikwenda kupiga mtu. I have never done that in my life. That ukiwa mwanasiasa unatafuta vijana waende wapige mtu. Kama kuna haja ya kupiga mtu, afadhali wewe mwenyewe uende. Ndio wakikupiga wewe mwenyewe uende hospitali ujitibu. Lakini kusanya vijana ya watu, wewe wako umewapeleka wanasomea ng'ambo, alafu unasanya vijana wewe wenyewe hadi sijui wafanye nini. Mimi vile watangulizi wa hapa wamesema, I also condemn kifo ya kijana huyu kwa yule ambaye anahusika, and reiterating the statements of the CS for Interior. The police should comb each and every stone, carry out proper investigations to find the person who was responsible for the untimely death of Willy. Tumekuwa na vijana ambao walikuwa wanacheza na William mpira hapa. Wamesema malilio yao hapa. Sio ile timu ya Willy peke yake. Mimi nitatafutia uniform hizi matimu zote ambazo ziko hapa Maeni. Na hata mkiweka ile mpira yenu, hata kama ni tournament, mimi nitatafuta pesa niwapatie, mfanye tournament mzuri hapa kwa kukumbuka kijana huyu ambaye mimi najua mbingu imefunguka, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hajafanya kosa yoyote, hakukosea mtu yeyote, na hii kuwa lazima yeye akufe. Jambo langu ya mwisho, kama kuna mtu ananijua mimi vizuri kabisa, nyinyi watu wa Kimilili. Hakuna mtu mwingine ambaye anajua mimi kuliko nyinyi. Nikitafuta kura hapa mwaka wa 2017, watu walisema vitu mingi, nyinyi mkanichagua kwa tiketi ya chama ya Jubilee. Nikarudi hapa tena 2022, tena mkanichagua tena. Na hiyo kunichagua, hamukunichagua kwa sababu ya sura. Mlinichagua kwa sababu mliangalia kazi kidogo ambayo nilifanya, mkaona at least hii iko afadhali kuliko ya wale wajumbe ambao walikuwa hapa zamani, na ndio mkanichagua. Mai nenya kumureba liswali. Mai kawaida Amanyikhananga mayi ali omundu wakhucha khuwaya. Mayi arura mungo sibuyi, afulukila abana buyi bwakhaba buchanu, nabanywa narekura, sabolela abana niye mayi niye akhacha tawe. Acha khuwenja lunch, acha khuwenja supper. Anyala acha kakila omundu kamayindi ilaini, kecha ne korokoro bana balya. Anyala khucha kasaba abundu, kecha abana balya. Anyala khucha sindikisya abundu, mala kabukula mandasi, kafungula sitambala, kando aramo chapati, kando andi karawo nakali kamakanda, kabwa karera bana balya. Ese nga mwakhupile kura yenywe nga omujumbe wenywe bandu be Kimilili, nacha Nairobi khusakha, nacha Nairobi khuwaya, khuli musiru khuwaya, buli mujumbe ahaya, we Kabuchai ahaya, wa Tongareni ahaya, ata wa Mombasa ibosi bahaya tofauti tofauti ibweneyo. Nenyese mundole nga Didmus Wekesa wa Barasa. Sekhaba omujumbe wenywe milele na milele tawe. Bise bikhole kharurewo, okundi akhechewo. Nokundi yesi nakecha abwenawo. That is how our society comes together and goes forward. Mukhabona enyama yesuku ndala, mwakhala lisebebe, ese niyo lisebebe lyenywe, ese niyo omujumbe wenywe mpaka 2027. Ata akhaba nendasabanga ndi mukhole sisa, mukhupile kura nga gavana wenywe, enywe ninye mukila chiconstituency chindi chaloma chili yuno omulayi. Ne sekhuli busa fwesi bali babita. Khusibala khuno omundu utamba likoso abawili otibile yuno yeng'ene sikila abakatibile sakhakhola likoso tawe. Lakini Yesu kechano kaloma ali be likoso wakana ese mbana likoso lulala ata wakana okundi anyala khuba nende makoso ata nga 10 namwe 5. Sali omundu utambanga khuno kasoro tawe. Buli omundu ali nende kasoro yewe. Ne ono nende mayi munju muno nende papa. Wafokasa khulura bubi bwa mayi uwo, obona kimiaka 5 watimanya mayi 15. Namwe nolola bubi bwa papa, obona wachile khu papa bora karibu 20 khu miaka 10. Nisio sibofu silibichanga mbo ololelela omundu yuno bulayi bwewe buli sinanu. Sikila bandu bakali batayimanga wakati bisenga bino biri bechano bali Didmus umubi, bali niye omulayi, ngali ngali bandu bese be Kimilili khwakhola ebweni wa Wele. Bemyano Eugene Wamalwa wabosile kimiaka 30, bemyesa Didmus Wekesa wa Barasa nende ubere nende bikholwa byewe khumukongo, ese mba nende bikali. Mala khabakho omundu umubofu, khabakho ese minister ta. I have never been a minister in this government. I've just been your member of parliament for now 7 years. And I want to tell you the plans I have for this constituency. Beginning from the next 2 weeks. Ese Wele kanjetile. Hii finance bill ambayo rais amekataa kusaini juzi hii, kuna pesa ambayo wabunge wengi walikuwa wameweka ndani. Mimi Mungu amenishukuru, Mungu ako na mimi. Mungu ako na sisi. Mimi ile pesa ambayo nilikuwa nimeweka ndani tayari tulikuwa tumechukua, iko kwa akaunti yetu ya Kimilili hapa. Kwa hivyo huduma, hata kama hiyo bili walisema imeanguka, Huduma Center hawezi ukachukua ikarudi huko. Tuko na milioni 40. In the next 2 weeks tunaanza kusukuma tumalizie kwenda pale mbele. Ile vitu mingine yote ambayo tulikuwa tumepanga, ese nabele nga enduyu nanywa nakhwesa nabonele bweni ndi bino bilakhaya. Ese nanga napa nga naunga kumukhono nendimakayo kidogo kidogo nembukula bukula. Babalindile nga byosi byakwa lubeka byonekhe sebakhanyole tawe. Efwe khwanyola khale khwabukula khuli nenayo khuno. Kano kali kamakesi niko orumikhila mala wang'ona bindu wakhuriena khwacha ebweni ita. Kwa hivyo sisi, nikimalizia, nyinyi muendelee kunipenda vile mumenipenda hii miaka yote. Nyinyi wamama mnifunge kwa mgongo yenu na leso. Mimi najua mahali ambapo constituency hii yetu tunaelekea kuenda. Na mimi nataka, hata kama nataka kwenda kwa governor, kutafuta kiti ya governor ya Bungoma, nataka niwache constituency hii Ikuwa kwa hali ambayo yule mjumbe ambaye atakuja asihangaike vile mimi nilihangaika na mashule ya matope. Yule mjumbe ambaye atakuja 2027 apate constituency hii nimesukuma mbele, ndio yeye akichukua kuanzia hapo apate kazi ambayo ni rahisi ya kwenda mbele. Sinenya ndome nduma hapo yanaota. Nimekaa hapa nimevumilia kwa sababu ilikuwa lazima ninyenyekee. Vile mnajua mimi ni mtu mnyenyekevu. Mimi siku hizi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Maneno mingi siko kwa hiyo maneno. Ndio umeona mimi nimekaa tu hapa nimenyenyekea namna hivi, nimenyenyekea namna hivi. Ngamumbwani abole bana basorere bano paka lazima bosi kwanje khubarekeresya sikila hey, Nairobi yeyo mwami Mumbwani nabele mubunge suki yeyo nawulira luyo kenje nabantawe senende omusikari nandikha nikhale busano. Alafu nikaitisha hapo matunda, nikaanza kula matunda hapo. Hey, wale vijana walifika. Hey, ile mbio nilikimbia mbio bila ile ya Omanyala. Kama mbio yangu haikuniokoa leo, tungekuwa tunazika Willy, alafu pia mimi mngekuwa mnakuja kunizika. Ile mbio nilikimbia kwa sababu niliona wale vijana wakifika bunge wanasema ndio huyo mjumbe ya kofio. Nilikimbia mbio. Nilikimbia mbio, nilikuwa huko nyuma, lakini mimi kufika kwa Bunge Towers nilikuwa number 1. Niliona kifo kwa kioo hivi inapita hapa tu pap inapita. Na wakazunguka wakanitafuta. But whatever happened, the historic invasion of parliament by our young people, it is not something that we should condemn, but we should draw lessons that we must engage our young people, especially in looking for employment for our young people, listening to them. And I want to applaud what the government is doing now, listening to the young people of our nation and providing a solution, because the future of our country is in our young people. Those are the people that will pass over the baton to them. Hata mimi nikikuwa hapa, lazima tuwasikize vijana, tuwasikize wazee, tuwasikize wamama, tusikize kila mtu, so that we involve each and everybody in taking our country Kenya forward. Kwa sababu Kenya yetu hii ni moja peke yake. Hatuna Kenya mbili, tuko tuna Kenya moja peke yake. Kenya hii ikiharibika, sisi tutakosa pahala pa kwenda. Fujo ikikuwa mingi zaidi, kuna wale ambao hata hawahusiki na fujo na maandamano hayo, kama kijana huyu ambaye unazika siku ya leo. Kuna wamama wengi ambao walikuwa safari ya kwenda kushughulikia watoto yao, wakajikuta kwa ile maandamano. Wengine wako na majeraha, wengine maduka zao wakora wameingilia kuvunja maduka na kuharibu mali ya umma yote. So I want to appreciate that our young people of our country now they should maintain peace as we engage the government, because the government now is listening to them. We should not destroy what our fathers spent many years to build. Sina mengi ya kusema. Mungu awabariki sana.